Tafiti zetu zinazolenga kuinua hali ya uchumi wa Tanzania hususan katika maeneo ya kilimo, mifugo, uvuvi, maendeleo vijijini na nyanja shirikishi kwa kufungamanisha masuala mbalimbali yanayolenga kuboresha kipato na maisha ya watu wetu. Aidha, SUA imeweza kushindana taasisi nyingine za elimu ya juu duniani na kuweza kushinda miradi mikubwa ya utafiti, ambapo katibu mkuu, niseme tu michache kwa sababu iko mingi. Mfano, sisi tulishindana na taasisi nyingine lakini tukashinda ndio kuwa makazi ya Kituo cha Taifa cha Uratibu wa Hewa Ukaa. Lakini vile vile tulishinda vituo viwili vya umahiri, yani African Centers of Excellence, ambazo tuna mbili na mbili ziko Nelson Mandela. Vyuo vikuu vingine washindani wetu bahati mbaya kura zao hazikutosha. Aidha, chuo chetu kimeshinda kigoda cha utafiti cha wakfu wa Oliver Tambo, ambapo kupitia wakfu huo chuo kinapata ufadhili wa dola za Kimarekani 163,300 kila mwaka kwa muda wa miaka 5 kuanzia mwaka 2020. Ndugu Katibu Mkuu, katika nyanja za ugani na mafunzo kwa wakulima, chuo chetu kimeendelea kushirikiana na wakulima, wafugaji na wavuvi katika kutoa maarifa. Pamoja na jitihada kubwa zinazofanywa na uongozi wa chuo katika kutoa elimu bora na kuzalisha wataalamu ambao wanatarajiwa kusaidia nchi na jamii katika kuzalisha kipato na kukuza uchumi, bado tuna changamoto chache. Niruhusu tu niseme mbili kwa siku ya leo. Kwanza ni uchakavu wa miundombinu ya barabara za ndani za chuo chetu. Chuo chetu kina jumla ya kilomita 18 za barabara ndani ya chuo ambazo kwa sehemu kubwa zimechakaa sana, na kutokana na gharama kubwa za ujenzi wa barabara, chuo hakina uwezo wa kuzifanyia ukarabati. Japo kwa miaka mitatu mfululizo tumejitahidi, chuo kimetumia takriban shilingi bilioni 1.5 kufanya ukarabati wa baadhi ya barabara zetu. Ili katibu mkuu, nadhani tulikozunguka umeona bado vumbi ni kubwa. Tatizo lingine ni upungufu wa fedha za kugharimia utafiti na ugani, kwani karibu asilimia 95 ya fedha takriban bilioni 30 ambazo chuo chetu hutumia kwa utafiti kwa kila mwaka kutokana na fedha za wafadhili wa nje, na ambao mara nyingi sehemu kubwa ya ajenda na vipaumbele vyao vinatofautiana na vipaumbele vyetu kama nchi na chuo cha Sokoine. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba ifike mahala basi serikali iongeze mchango katika hili fungu la kufanya utafiti wa matatizo mbalimbali ya nchi yetu.